Baadaye kesi hiyo punde tu itakapoanza, lakini kwanza tuangazie hili. Spika wa bunge la kaunti ya Kiambu Charles Thiongo amethibitisha kuwepo kwa mkwamo katika utoaji wa huduma za serikali za kaunti baada ya Wizara ya Fedha kutoa agizo kwa taasisi zote za serikali kuhamia kwenye mfumo mpya wa ununuzi wa kidijitali maarufu E-GP. Spika huyo amekosoa utekelezaji wa mfumo huo mpya kabla ya mafunzo kwa wafanyikazi wa idara husika na kabla ya kufanyiwa majaribio. Alisema hatua hiyo inaweza kusababisha kukwama kwa huduma za kifedha za serikali pamoja na kucheleweshwa ulipaji wa madeni ya wanakandarasi na wasambazaji bidhaa kwa serikali. Haya yanajiri wakati magavana wamelalamikia mfumo huo wakisema umekwamisha huduma kwenye kaunti.
Now we shall move to e-procurement, and those people who tendered manually will be forgotten. They will not be paid. So they are running away from pending bills, and we are not going to allow that.
First of all, you've not dealt with the e-citizen. Then you bring in another new system which has not been tried or tested. Are we not compounding the problem? Are we not making corruption now, institutionalizing corruption through a new procurement system?
I beseech the officers of the Treasury who are rolling out this program, can we ensure that we have stakeholder participation? We have stakeholder engagement. Otherwise, right now, we are here, we can't procure any of even our essential supplies. It becomes a problem. We can't procure a single thing. The government should actually have done a test run of this system before rolling it out. But now they are rolling it out, and then they are doing the sensitization and training thereafter.
Chama cha walimu cha KNUT kimetoa